Hapa Buguruni nimeanzia kule kufanya usafi na nyinyi mpaka hapa darajani kwa Bakhresa. Tumeamua kusafisha eneo hili katika ratiba yetu ya usafi wa kila mwezi wa Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, kampeni ambayo imetusaidia sana kufanya Dar es Salaam iendelee kuwa jiji zuri la mfano. Na nasema kwamba hatuwezi kujikubali, lakini utafiti uliofanyika katika Afrika baada ya kampeni yetu ya miezi mitatu, Dar es Salaam ni mkoa wa sita au jiji la sita Afrika kwa usafi. Wa kwanza ni Kigali, la pili ni Port Louis ya Mauritius, ya tatu ni Cape Town, nne na tano sijazikumbuka vizuri, sita Dar es Salaam. Kule tulikokuwa tunaenda kujifunza Nairobi, wa tisa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kampeni yetu imefanikiwa. Imefanikiwa baada ya kudhibiti biashara holela, baada ya kuwapanga vizuri wa machinga, na kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam ni sehemu ya udhibiti huo wa biashara holela, lakini kuona kwamba muda wote mitaa yetu inakuwa safi. Usafi unaanza na wewe nyumbani, usafi katika mtaa wako, usafi katika taasisi unaofanyia kazi. Kama hapa kwa Bakhresa, lazima wafanye usafi na wenyewe katika eneo lao. Usafi ni kama hivi, tumekusanyika maeneo maalum, tunakuja kufanya usafi. Ndugu zangu, leo hii Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ya kuitangaza Tanzania nje ya nchi. Amezindua filamu ya Royal Tour. Maana yake anawaita wawekezaji, anawaita watalii, anawaita wadau mbalimbali wa maendeleo. Kituo chao cha kwanza ni Dar es Salaam. Watatua Dar es Salaam. Kuna watalii wataenda moja kwa moja KIA, lakini wapo watakaopitia Dar es Salaam. Wawekezaji watatua Dar es Salaam. Hivi kama tusingefanya maandalizi ya kuwapanga vizuri wa machinga, tukaa na kampeni endelevu ya usafi, ile kazi ingekuwa kazi bure. Sasa hivi tunao uwezo wa kutembea kifua mbele, waje, kwa sababu Dar es Salaam ni safi. Piga makofi. Zamani nyie ni mashahidi, ukitoka airport mpaka unakaribia karibu kabisa na Ikulu, Wizara ya Elimu, ni mabanda kulia kushoto. Uongo kweli? Sasa mtalii gani atakuja kuenjoy hapa? Mwekezaji gani atakuja kuenjoy hapa au kuona kwamba ni mazingira mazuri ya kuwekeza? Kwa hiyo sasa baada ya hapa Dar es Salaam, mtu akija anasema kumebadilika. Kwa hiyo kazi aliyofanya Mheshimiwa Rais kule ya kuitangaza Tanzania, Dar es Salaam hatuna aibu tena ya kupokea wageni.